Hamas yakanusha kuuawa kwa kiongozi wao mpya aliyerisi nafasi ya Ismail Haniyeh. Kiongozi wa vuguvugu la itikadi kali la Pakistani Hamas Yahya Sinwar yu hai na ameanzisha tena mawasiliano na wapatanishi nchini Qatar baada ya wiki kadhaa za ukimya, tovuti ya Walla imeandika kimnukuu afisa wa Israeli. Kwa mujibu wa chanzo hicho, Sinwar alituma ujumbe kadhaa kwa wapatanishi wa Hamas nchini Qatar hivi karibuni. Chanzo cha habari cha Israeli kimesema haijabainika ni lini hasa ujumbe huo ulitumwa, lakini ukaongeza kuwa hauonyeshi kulegeza msimamo wowote wa Hamas kuhusu makubaliano ambayo yanafungua njia ya kusitishwa kwa mapigano na kuachiliwa kwa mateka wa Israeli. Hapo awali vyanzo vya usalama vya pota hiyo vilisema kiongozi wa Hamas hakuweza kufikiwa na hakufikia hata kutoa maoni yake juu ya kifo cha katibu mkuu wa Hezbollah Hassan Nasrallah katika shambulio la anga la Israeli huko Beirut. Vile vile duru za hivi punde ya ongezeko la Mashariki ya Kati imefichua jinsi ushawishi wa Washington ulivyokuwa mdogo katika nyanja ya kimataifa, kulingana na makala iliyochapishwa na gazeti la Politico. Ingawa kila utawala wa Marekani unapaswa kuguswa na matukio fulani duniani kote kwa kurekebisha sera zake, mzozo wa sasa katika Mashariki ya Kati umekuwa ukivuruga hasa juhudi za sera za kigeni za utawala wa Joe Biden. Vyanzo vya gazeti hilo vilisema ikulu ya White House ililazimika kutoa wito kwa bidii dhidi ya hali ya mvutano katika Mashariki ya Kati ambayo imetatiza juhudi za Marekani za kujenga uhusiano katika sehemu nyingine za dunia. Biden, baada ya kuondoka kwa wanajeshi wa Marekani kutoka Afghanistan, alipaswa kuwa rais wa kwanza hatimaye kufunga sura ya vita vya gharama kubwa dhidi ya enzi ya ugaidi. Politico inasema lakini Marekani kwa mara nyingine inakabiliwa na Mashariki ya Kati haiwezi kuzuia mashambulizi ya waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu huko Gaza na Lebanon na kujitahidi kumaliza vita kamili vya kikanda. Mvutano ulizuka tena Mashariki ya Kati mnamo Oktoba 7, 2023 wakati wanamgambo wa Hamas walipofanya mashambulizi ya kushtukiza kwenye eneo la Israeli kutoka Gaza na kuua wakazi wa makazi ya mipakani ya Israeli na kuwachukua mateka zaidi ya 250 wakiwemo wanawake, watoto na wazee. Hamas ilielezea shambulio hilo kama kulipiza kisasi hatua za kichokozi zilizochukuliwa na mamlaka ya Israeli dhidi ya msikiti wa Al-Aqsa kwenye mlima wa Hekalu katika mji mkongwe wa Jerusalem. Vile vile takwimu mpya za Benki Kuu ya utawala wa Israeli zinaonyesha kuwa taifa hilo limepata hasara ya dola bilioni 66 za Kimarekani katika vita vyake dhidi ya Gaza na Lebanon. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, kwenye kipindi hiki cha mwaka mmoja uliopita, Marekani imeshaupa utawala wa Kizayuni karibu dola bilioni 18 za kufanyia jinai dhidi ya Palestina na wa Lebanon. Shirika la habari la Fars limenukuu ripoti ya gazeti la Foreign Policy la Marekani ambalo limeandika kuwa hasara iliyopata utawala wa Israeli hadi hivi sasa kutokana na vita vya Gaza na Lebanon haipungui dola bilioni 66 za Kimarekani. Taarifa Benki Kuu ya utawala wa Kizayuni imeongeza kuwa hasara iliyopata Israeli katika vita yake dhidi ya Gaza na Lebanon ni sawa na uzalishaji wa asilimia 12 wa malighafi ndani ya utawala huo. Uchunguzi uliofanywa na chuo kikuu cha Brown cha nchini Marekani, ambapo matokeo ya uchunguzi huo yalitangazwa Jumatatu, unaonyesha kuwa tangu vilipoanza vita vya utawala wa Kizayuni dhidi ya Gaza, Marekani imeshaipa Israeli msaada wa kijeshi usiopungua dola bilioni 17.9 ili kufanya jinai na ukatili dhidi ya wanawake, watoto na watu wasio na hatia huko Gaza. Vile vile, kamanda mkuu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu Sepai amesema kuwa jeshi hilo linajivunia nishani ya Fati ambayo amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya Iran amemtunuku Amiri Ali Haji Zadei, kamanda wa kikosi cha anga za mbali cha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu, na kwamba jeshi hilo imara la Iran limejiandaa kikamilifu kupambana na jinai yoyote ile ya adui. Vile vile, waziri wa mambo ya nje wa Iran kwa mara nyingine tena amesisitiza kuwa Teheran haina nia ya kushadidisha mivutano wala kuzusha vita katika eneo hili, lakini wakati huo huo iko imara na tayari kutoa majibu makali zaidi iwapo utawala wa Kizayuni utafanya chokochoko zozote dhidi yao. Said Abbas Araghchi amesema hayo wakati alipozungumza kwa njia ya simu na waziri mwenzake wa mambo ya nje wa Misri Badri, ambapo pande mbili zimetilia mkazo wa dharura wa kuongezwa jitihada za kidiplomasia za kukomesha jinai na mashambulizi ya Israeli huko Lebanon na Gaza na kupelekwa haraka misaada ya kibinadamu kwa watu wa maeneo hayo. Waziri wa mambo ya nje wa Iran amegusia ziara yake ya hivi karibuni ya kutembelea mji mkuu wa Lebanon Beirut na hali ya mukawama wa nchi hiyo, na kusema kuwa mukawama kwa wananchi wa Lebanon ni wa kupigiwa mfano na kwamba wana mapambano ya Kiislamu wamejiandaa vilivyo kukabiliana na uvamizi wa aina yoyote ile wa nchi kavu wa jeshi la Israeli. Vile vile amesisitiza kuwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Haitaki kuona kunazuka vita vikubwa katika eneo hili, kama ambavyo haina nia kabisa kushadidisha mgogoro. Lakini wakati huo huo imejiandaa kikamilifu kutoa majibu makali kwa utawala wa Kizayuni iwapo utawala huo vamizi utafanya uchokozi mwingine wowote dhidi ya Iran. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.